Halo, habari na kusalimu katika Kristo na karibu sana katika hii clip ya leo. Nimevutiwa sana kuzungumzia kuhusiana na masuala ya mafundisho ya uongo na namna gani unatakiwa kujihadhari. Binafsi nimekuwa nikiumia sana ninavyoona Wakristo wenzangu, hasa marafiki zangu wa karibu ambao wanakuwa na yani unajua ile unaweza ukawa umekaa na mtu lakini reference yake ya imani yake ni mchungaji wake. Ni kitu cha ajabu sana kwa sababu ana Biblia, anaweza kuisoma akaielewa, lakini anakariri. Hautakiwi kuwa Mkristo kwa kukariri. Mbona una Biblia, kwani usiisome? Kwa sababu kuna kila sababu Mungu amekupa utashi wewe uweze kusoma Biblia na kuitafsiri, kwa sababu Biblia sio kitabu kigumu, kinaeleweka sana. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kujihadhari na mafundisho ya uongo? Kwa sababu yako tunaposema mafundisho ya uongo ni huko huko kanisani ambako unasali. Kwa hiyo kama hutakuwa na uwezo wa kusimama wewe kama na silaha ya uelewa wako mwenyewe, utawezaje kuelewa? Kwa hiyo katika klipu hii tutazungumzia masuala haya ya imani. Kitu cha kwanza cha kujiuliza ni mwanzo wa Ukristo. Kwa nini wewe unajiita leo Mkristo? Wewe ni Mkristo kwa sababu unamfuata na kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wako ambaye ni njia sahihi ya kukuokoa wewe kufikia ule ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama Mkristo unajua unamwabudu Mungu katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siamini kama kuna Ukristo mwingine ambao una mafundisho tofauti na hayo. Lakini je, unajua historia ya Ukristo wako? Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo kwa kweli ni kitabu kizuri sana katika kukuimarisha na kukuhadharisha wewe. Yaani kina utofauti wake kwa sababu amezungumzia sana namna ya mambo haya, mojawapo ni mambo ya kuweza kujihadhari na mafundisho ya uongo. Kwa hiyo tukisoma mwanzo wa Ukristo, unakumbuka ile story Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, akawauliza watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wake akaanza kujibu, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema ni Yeremia au wewe mojawapo ya manabii. Katika hilo Simoni Petro akawa amejibu, akamjibu Yesu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akawa ameconfirm hilo jawabu kwamba ni sahihi, akawa amemwambia Simoni Petro kwamba wewe, heri yako wewe Simoni, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwamba jawabu alilokuwa amelitoa Simoni kuhusiana na swali la kwamba yeye Yesu ni nani lilikuwa ni sahihi, na kwamba alikuwa ameongozwa na Mungu mwenyewe ili aweze kujibu hilo swali. Baada ya hapo Yesu akawa amesema neno hili katika Mathayo 16 mstari wa 18 na kuendelea, anasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifanya duniani lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Hii ni katika mstari wa Mathayo 16 sura ya 18 hadi ya 19. Yesu alikuwa anaongea hayo. Huu ndio mwanzo wa Ukristo, na kama ambavyo alisema Yesu, Ukristo ulianzia kupitia kwa Simon Petro kama ambavyo alikuwa amesema. Unaweza ukawa na mtazamo tofauti sana, kwa sababu unaweza ukawa umeelekezwa tofauti sana katika kanisa ambalo unasali. Kama sio kanisa Katoliki, basi kunaweza kuwa kuna kutafuta tafsiri nyingine nyingine ya hili. Lakini ukiwa kama Mkristo ukasoma Biblia na ukivutiwa pia na historia ya Ukristo, utagundua kwamba alichokuwa anakisema Yesu ni sahihi kabisa, kwamba kanisa lake lilisimama kupitia Simoni Petro. Mpaka leo sisi tunasimama na kujiita Wakristo. Maana wanafunzi wa Yesu walifanya kazi kubwa sana wote, lakini mwisho wa siku kusimama na uimara wa kanisa ulikuwa ni kupitia Yesu Kristo. Na katika kanisa Katoliki kuna ile imani ya kwamba Petro alikuwa ndio papa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo sitataka kuingia hilo kwa sababu sitaki kuzungumzia ni dhehebu gani, ni Ukristo gani, ni kanisa gani sahihi na kanisa gani sio sahihi. Lakini baada ya hapo Ukristo ulikuwa ukakua ukakua, lakini unajua kwamba baadaye ukatokea mgawanyiko mkubwa sana ndani ya huo Ukristo. Kuna watu wakaamua kuanzisha Kundi jingine la Ukristo ambalo lilikuwa na mafundisho, waliona yale mafundisho yanayotolewa na kanisa Katoliki yalikuwa na makosa. Haya ndio yale makundi ya makanisa yanayoitwa ya Kiprotestanti, yote yaliyobaki, makanisa yote ya Kikristo ambayo sio ya Kikatoliki. Mgawanyo ulianzia katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo katika hilo siwezi kulisemea mimi kama mimi kwamba kwa nini kulikuwa na mgawanyo, je, huku ni sahihi, huku siko sahihi. Lakini mimi naamini sisi kama Wakristo, kanisa Katoliki limefanya kazi likaunganisha hizi Biblia imefanya kazi kubwa sana. Ndio maana leo unaweza kuwa na ujasiri wa kusema ninasoma Biblia. Kuhusiana na mgawanyo na kitu gani kinaendelea sasa, siwezi kuzungumzia. Nadhani wale walimu wasomi waliosoma kuhusiana na masuala ya teolojia wanaweza wakasemea hilo. Mimi sidhani kama nina huo uwezo. Kwa hiyo ninatakiwa tu niache hilo liwe hapo, liishie hapo. Lakini binafsi ninajua kama Mkristo unasoma Biblia yako, Biblia hii hii wote tunasoma, kuna tafsiri kidogo tofauti na yani mapokeo tofauti ya hii Biblia. Lakini kama unamwamini Yesu Kristo na kusoma hii Biblia na kusimama katika imani na kuzishika zile amri, kwa kweli siwezi kuwa na uwezo wa kusemea ni kanisa gani sahihi na kanisa gani si sahihi. Kwa hiyo katika hili litaishia hapo. Lakini ule mgawanyo sasa wa Wakristo kutoka katika kanisa Katoliki na kuanzisha makanisa mengine, bahati mbaya mgawanyo haukuisha, ukaendelea mgawanyo na mgawanyo na mgawanyo, wakatokea sijui wa hili sijui wa Anglican, wakaja sijui wa yani makanisa tofauti tofauti ya Kiprotestanti, sijui wa Adventist, wa Sabato, sijui sisi kanisa hili hili, mengi sana. Na wanasema saizi kuna karibia makanisa 33,000. Naposema kanisa simaanishi jengo, namaanisha zile doctrine za mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo 33,000. Huu mgawanyo Yesu anaupenda upendi sijajua, yeye mwenyewe tu atasema atakapokuja mara ya pili. Lakini lengo langu hapa ni kukuambia wewe kama Mkristo unatakiwa upite katika njia ipi ili ubaki kuwa Mkristo bila kujali unaabudu katika kanisa gani. Kwa hiyo baada ya ule mgawanyo bwana, ikatokea bahati mbaya sana utitiri na utitiri wa mgawanyo. Saizi mtu anaweza tu akaamua, mimi nikasema okay, sasa ninaweza nikakodi nyumba au nikatengeneza kibanda somewhere, alafu mimi nitajiita mchungaji, nikaanzisha kanisa na watu wakaja wakaja. Shida ndio inaanzia hapo. Je, unapoamua kuwaongoza kondoo wa Bwana, je, una hicho kibali kutoka kwa Mungu? Dhamira yako ni nini? Jiulize. Kwa hiyo na wewe kama muumini jiulize, dhamira ya kiongozi wako wa kanisa lako ni ipi? Kwa sababu tumefundishwa sana sana. Kwa taarifa yako, Biblia imekemea sana kuhusiana na masuala ya mafundisho ya uongo. Tukisoma katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 unasema hivi. Yesu mwenyewe, haya ilikuwa ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Huyu ni Yesu mwenyewe anawaambia, anakuambia kwamba kuna watu tunamuita Yesu Yesu, kumbe Wala anajua dhamiri yetu toka ndani kwamba sisi tunawapotosha watu. Kwa hiyo katika kanisa lako unalosali, swali moja jiulize. Je, kuna matunda unayaona kweli hayo matunda? Kwa sababu mwisho wa siku wa matunda ni yapi? Sasa utakuta kuna kanisa mtu kalianzisha halina hata control, target yake ni sadaka, sadaka 10 kidogo haziishi pale. Kitu cha kwanza hilo unaweza ukaliona tu kama ni mtu mwenye akili timamu, mbona liko wazi tu. Sadaka 12 anakutafsiria kutoka kwenye hii Biblia, utoe sadaka physical, vitu material, utajiri, na wewe uko pale ukisema mchungaji kasema kuna sadaka hii, kuna bahasha ya sadaka hii. Je, hayo ni matunda kweli ambayo Yesu angeweza kuyafurahia? Je, unajua mtazamo wa Yesu kuhusiana na masuala ya fedha na utajiri? Umesoma Biblia ukaelewa? Kwa sababu Yesu, hivyo vitu sio vya Yesu kabisa, ni vitu vya kishetani kabisa. Unakuta kanisa limejaa waumini wake ni wanafanya zinaa, na mchungaji uko pale hata hakemei kabisa, kwa sababu yeye mtazamo wake ni tofauti. Unakuta kanisa starehe ya kanisa ni muziki, mdundo, yani umetengenezewa mazingira pale ambayo yatakufanya wewe useme sasa, yani ile kukustarehesha wewe mwili wako. Je, ukitoka kanisani umeiva? Umeiva katika kuwa na ahadi ya kutajirika au kuwa na ahadi ya kwamba sasa ule ufalme wa mbingu nitaurithi? Wewe kama mtu mwenye akili timamu jiulize sana hilo. Kanisa limejaa majungu, mama mchungaji naye ana masharti ya ajabu, ana wivu, waumini wakipata maendeleo ni shida. Kanisani mnatengwa, matajiri wanakaa hapa, maskini wanakaa hapa. Je, ni lengo la Yesu Kristo kweli? Huyu Yesu si ndio yeye alijichanganya na watu wote ili aweze kuwaokoa? Kwa nini sisi tunaweka madaraja katika kanisa letu? Kwa hiyo jiulize sana kama hilo kanisa lako linakusaidia sana wewe katika kukuokoa na imani yako. Kwa hiyo uwe makini, makini, makini mno. Mungu amekupa uwezo wa kuelewa mambo katika lengo la kukuokoa. Na tukisoma katika hiki kitabu cha Mathayo pia tutagundua, unakumbuka kwa mfano ile habari ya Yesu kuhubiri kwa wanafunzi wake, akaongea naye, afu akaja akaongea zile ole nyingi sana, ole wenu sijui nini, ole wenu waandishi, ole wenu Mafarisayo. Kuna sehemu Mathayo 23 sura 23 Yesu alisema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Yesu amewakemea waandishi na Mafarisayo. Kitu cha kwanza jiulize, waandishi na Mafarisayo ni kina nani? Mafarisayo walikuwa ni wale tuseme kama ni wahubiri, yani wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika, walikuwa ni wasomi wa sheria ambao walikuwa wamesimama sana na kutekeleza zile amri ambazo Mungu alikuwa amempa Musa, zile amri zile. Kwa hiyo wao mwisho wa siku Yesu akawa anawaambia, kwanza Yesu mwenyewe alishaongea anasema mimi sikuja kutengua amri kabisa, na Yesu hakuja kutengua amri. Ukisoma vizuri utagundua alikuwa amekuja kuziweka sawa, kwa sababu watu walikuwa wametafsiri tofauti. Mojawapo ni hawa Mafarisayo, kwa sababu kama wote walikuwa na mtazamo huo huo kuhusiana na kwa mfano na amri zile za Mungu, amri kuu za Mungu alizokuwa amezitoa, lakini wote walikuwa, ukitazama Mafarisayo na Yesu walikuwa na mitazamo tofauti, kwa sababu Mafarisayo wameng'ang'ana tofauti, wakati Yesu anajaribu kuqualify sana kuhusiana na namna gani ambavyo hizi sheria zinatakiwa kuwa implemented. Kwa hiyo alitoa huu ole, anawaambia Mafarisayo, akawaambia nyinyi, ni tafsiri ya rahisi ni kwamba wao wameangalia sana vitu vya material. Akasema mmeacha vitu vya msingi. Amesema mmeacha mambo makuu ya sheria, mambo makuu Yesu aliyataja. Alitaja adili, rehema na imani. Hivi unaviona ni vitu tangible, sio vitu vya kuvishika, ni vitu vya kiroho. Ndivyo Yesu alikuwa amewaambia waandishi na Mafarisayo. Wameacha vile vitu basic, wanang'ang'ania vitu ambavyo sio basic. Kwa hiyo ni Yesu aliweka wazi kabisa kwamba material si kitu kwake. Uokovu unatokana na kumbadilisha mtu matendo yake ili aweze kuweza kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo akawa ameikemea hilo. Na tukisoma pia katika Mathayo hiyo hiyo Sura ya 24, sura yote ya 24 ukisoma mwanzo inaanza na hivyo hivyo kukuhadharisha sana na siku za mwisho, lakini pia manabii wa uongo. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kabisa kwamba katika hizi siku za mwisho ambazo tunaishi tutaona kwa mfano Yesu alizungumzia kuhusiana na kitu gani kitaonekana, ishara na nini na nini, alikuwa amezungumzia sijui njaa, vita, hivyo vyote tutavishuhudia, na akaviweka wazi kabisa, mahali mahali wataona hili, hili wataona hili, yani ni kama hivi tunavyoishi sasa, kwa sababu kama Mkristo umeisoma Biblia kweli, umeelewa, utagundua kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Lakini katika ile Mathayo 24 sura ya kwanza, Mathayo 24, Yesu akawa ameondoka zake baada ya kufundisha zile ole na nini na tahadhari nyingi, akaenda zake katika mlima wa Mizeituni na wanafunzi wake wakawa wamemfuata kwa faragha. Kwa hiyo hapa Yesu akawa amebaki yeye na wanafunzi wake, wakawa wamemuuliza, tuambie basi haya mambo uliyoyaongea, yani mwisho wa dunia na hayo yote ni lini yatatokea na nini dalili zake? Yesu akawa amewaambia. Sasa katika Mathayo 24 sura ya 11, Yesu akasema hivi, anasema hivi, tunaweza tukasoma Mathayo 24 kuanzia sura ya tatu, sura ya 24 kuanzia aya ya 3, mstari wa 3. Anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu hapa amezungumzia dalili za mwisho wa dunia ambayo kimsingi yote tunayaona haya mambo yanatokea, lakini akazungumzia pia kwamba tutachukiwa. Sisi kama Wakristo tutachukiwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya wazi kabisa kwamba kwa mfano ukiangalia kuna maeneo mengine ambako huwezi ukasimama na kuzungumzia kuhusu Kristo wako kwa sababu hutaishi hiyo siku, ndio itakuwa mwisho wa siku yako. Kuna sheria kabisa zimesimama, hatumtaki Kristo hapa. Taifa zima linampinga Kristo. Au kwa sasa kwa mfano katika nchi za kimagharibi ni kabisa kuna huo kumpinga Yesu Kristo kwa wazi kabisa. Kuna wale ambao wanazungumzia kuhusu masuala ya uwepo wa wapinga Kristo, yani wale Freemasons na nini Illuminati. Ukiangalia kinachoendelea na uongozi wa haya mataifa ya kimagharibi unaweza kugundua, yani katika hali ya kawaida, katika binadamu tu utasema hii hali ni kweli. Kwa sababu saa hizi Kristo anapingwa wazi wazi. Kwa mfano Marekani saa hizi wamezuia kabisa kusema yani masuala ya Mungu kanisani, masuala ya Mungu mashuleni yamezuiwa. Lilikuwa ni taifa lililokuwa limesimama vizuri sana katika Kristo, lakini sasa hivyo vitu vyote vimeshazuiwa. Huwezi ukaonyesha ishara fulani ya msalaba kwenye, yani kuna wale wana michezo walikuwa labda amecheza amefunga akionyesha ishara ya msalaba, viongozi wa hizo klabu wanaenda wanamzuia asifanye hivyo. Yani ni wazi kabisa, hasa zile power kubwa kubwa, viongozi wa haya mataifa, lakini pia ile taasisi na mashirika makubwa makubwa yako wazi sana katika kumpinga Kristo. Kwa hiyo ni ishara ya kuchukiwa. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, tafsiri yake ni kwamba Ukristo wako wala hata hauna nafasi pale. Utaishi hivyo, lakini wanapenda sana uishi katika hali ya kujificha, lakini ule kuwa fahari kwa kuwa na ufahari na Yesu Kristo kwa waziwazi unapingwa sana saizi. Na hata ikitokea ukisoma hata katika, ukiangalia katika YouTube kuna wale wanaofanya kazi za Kumtangaza Yesu na nini, unakuta kuna sheria nyingi sana ambazo zinaonyesha wazi kwamba kuna kumpinga Yesu Kristo kwa wazi wazi. Kwa haya yote yalikuwa ni lazima yatokee, na Yesu amesema yatatokea, na kweli sisi tunayaona saa hizi. Kwa hiyo hao ni watu wale ambao sio Wakristo wenzetu ambao wanatuchukia. Lakini akasema pia kwamba tutachukiana sisi kwa sisi pia. Utaona hilo, unakuta kuna kiongozi anasimama anaanza kuzungumzia kuponda kanisa fulani, kanisa sana sana target ni katika kanisa Katoliki. Anajua kabisa kwamba kanisa limefanya kazi kubwa sana katika kusimamisha Ukristo leo. Biblia uliyoishika inatokana na kanisa Katoliki. Vitu hivyo, yaani wewe leo umesimama na kuwa Mkristo ni kwa sababu ya kanisa, lakini bado anasimama na kupinga kabisa kusema maneno ambayo sio ya kweli kuhusu kanisa. Yaani kama kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye anasema, sitaki kuongea kiundani zaidi, lakini akawa na mtazamo wa kwamba hilo kanisa unalosali wewe, kwani wewe ni Mkristo kwa sababu unaabudu kanisa hili? Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba mimi kwa sababu ya kuabudu kanisa fulani mimi sio Mkristo, ila yeye ni Mkristo kwa sababu anaabudu kanisa fulani. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaanza kutengana. Je, kuna huo ukweli wa kuweza kumtenga Mkristo mwenzio? Yaani una msingi, una maelezo gani ya basic ya kumwambia wewe sio Mkristo kwa sababu unasali katika kanisa fulani? Nadhani tusiangalie mtu anasali wapi, cha msingi tuangalie content ya kile ambacho wewe unaenda na kujifunza kule. Je, kinakuokoa wewe? Kwa hiyo angalia sana katika hilo. Yesu amesha tutahadharisha kwamba tutakuwa na manabii wa uongo, tutachukiwa wenyewe kwa wenyewe, lakini mwisho wa siku wewe unajua kanisa lako unalosali, wewe ndio unayejua kwa sababu unahudhuria huko. Jiulize, kanisa lako linakufundisha wokovu au linafundisha utajiri? Kwamba ukishatoka hapo wewe unasema mchungaji kanitabiria kwamba nitapata gari, mchungaji kaniambia niende na leso sijui kitambaa fulani ili niweze nikikabarikiwa nipate hela, fedha. Je, hayo ni mafundisho ya Yesu? Unajua mtazamo wa Yesu kuhusiana na Ukristo? Unajua mtazamo wa Yesu kuhusiana na utajiri? Mwisho wa siku unatakiwa kama Mkristo uelewe kwamba vipaji duniani ni tofauti tofauti. Kuna wale matajiri, yaani kama mtu amepata utajiri kwa njia ya halali na isiyo na halali, yaani ukitambua zile karama au neema ambazo tofauti tofauti Mungu ambazo amewapa watu. Kila mtu ana neema yake ambayo Mungu amempa. Mwingine akampa neema ya material, mwingine akampa neema ya kuongea na kuwaokoa watu. Yaani neema tofauti tofauti, unatakiwa kuzi appreciate hizo. Hutakiwi kuhangaika sana kuhusiana na kupata utajiri wa dunia ukiamini kabisa kwamba eti ulistahili kuwa tajiri. Hapana, hapana kabisa, si lengo la Kristo wewe uwe tajiri. Yaani kwamba eti ukiwa Mkristo uwe tajiri, hapana. Yesu alishatuambia kabisa kwamba tutapata dhiki, lakini tuvumilie ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo si malengo ya Mungu kukutajirisha wewe. Malengo ya Mungu ni kukuokoa wewe na ule ufalme ujao. Kwa hiyo unataka ujue hilo, likae kichwani mwako. Si malengo ya Mungu eti wewe uende kanisani utajirike. Hiyo sio kweli. Unatakiwa uelewe, soma Biblia ujifunze. Mtafute Yesu kule aliko. Soma Biblia na uweze pia kumtafuta Yesu. Usiende sehemu ambako utakuwa unakwazwa, unapewa mafundisho ambayo sio kweli na kudanganywa. Wewe ni mtu mzima, kama unaweza kusoma na kuelewa Biblia basi una wajibu huo wa kujiokoa mwenyewe. Tukisoma pia katika kitabu cha Petro, huyu Petro huyu ndo huyo huyo Simoni Petro ambaye Yesu alisema atasimamisha kanisa lake. Ameandika waraka nyingi sana huyu. Ukimsoma utagundua kwamba Petro na wale wote wanafunzi wake na wale Wakristo wenzetu wa mwanzo hawakuwa na mafundisho ya kuhusiana na utajiri. Yaani vitu vya material tumevitranslate sisi saizi, sisi Wakristo saizi ndio tunafikiria sana kwamba nikimuita Yesu atanibariki kwa hili. Kwa baraka yako wewe unayohitaji ni ya utajiri tu. Usiwe hivyo, hilo sio lengo la Kristo hata siku moja. Kwa hiyo Petro naye ameandika waraka, kwa mfano waraka wake wa, kuna waraka wa, kuna ameandika sana Petro, ameandika ni tulipita zilikuwa barua akiwatumia watu tofauti tofauti, lakini katika waraka wa Petro wa kwanza na wa pili ameandika kwa watu wote. Kwa hiyo tukisoma waraka wa Petro wa pili kwa watu wote, Anasema yeye anasema hivi, tukianza na waraka wa pili wa Petro sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na hao njia ya kweli, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia fedha kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Huyu ni Petro anatutahadharisha kwamba hawa manabii wa uongo watatumia akili nyingi sana katika kutufundisha upotovu, wakilitumia jina la Yesu Kristo. Maanake hawa ni Wakristo ambao watajiita Wakristo, wakitumia ujanja ujanja mwingi sana katika kutufundisha ili sisi tuweze kuwaamini, lakini lengo lao katika kutupotosha ni wao waweze kufaidika. Petro anakukumbusha wewe yani hawa watakuwa wanamkana hata Bwana, yani wanamkana hadi Yesu Kristo ambaye aliwanunua. Kumbuka wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani sana Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tahadhari sana na hawa watu, kwa sababu watajinufaisha na wewe. Je, umeweza kuliona hilo katika kanisa lako? Unafundishwa kuokolewa, wametargeti mfuko wako. Hilo kanisa lako wametargeti mfuko wako, au wametargeti kukuokoa, wametargeti nafsi yako katika kuiokoa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uweze kuelewa hilo, kwa sababu la sivyo unapotezwa. Si maneno anayosema mchungaji wako sio Biblia. Biblia unayo wewe, isome uielewe na uweze kuamua kwamba ni kanisa gani ambalo wewe unastahili kulifuata. Kwa hiyo kuwa makini sana, sio kila kanisa litakuokoa. Tukisoma pia katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Huyu Paulo ni mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu, wameandika nao, naye kaandika sana katika utumishi wake. Ametoa tahadhari kwako wewe muumini. Sasa Petro anasema hivi katika waraka wa kwanza kwa Timotheo, alikuwa amemwandikia huyu Timotheo, kijana mdogo sana ambaye alikuwa na imani sana. Amemwambia hivi katika Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwako wewe. Unaweza ukajitenga na imani, ukajitenga kabisa na imani ukisikiliza zile roho ambazo nakudanganya na mafundisho yale ya uongo. Jihadhari sana, jihadhari sana, kwa sababu utapotoshwa. Biblia inakuambia hilo. Kila anachokisema mchungaji ni sahihi, kipo katika Biblia. Usiende ukiwa mjinga mjinga, soma Biblia ili uielewe. Kuwa na tahadhari, tunaishi katika siku za mwisho. Kwa hiyo uwe makini sana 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 sana, usije ukapotea. Una wajibu wa kujiokoa, huo wajibu ni wa kwako, sio mchungaji. Kwa hiyo Yesu akija hutaweza kusema mimi mchungaji ananiambia hivi. Mchungaji ni nani katika kuiokoa nafsi yako? Ukutumia akili yako hata kidogo ili uweze kujiokoa. Kwa hiyo kuwa makini sana. Lengo lako wewe kama Mkristo ni nini? Una lengo la kujiokoa nafsi yako, damu ya Yesu iliyokukomboa ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni, au unaamini yale mafundisho ya kuwa tajiri? Jiangalie sana. Unaifahamu Biblia? Kama uifahamu, soma. Kuna clip yangu nimeiweka katika hii channel ambayo nimeelezea kwa ufupi namna gani unaweza ukasoma Biblia na kuielewa. Kiurahisi kabisa kama nilivyosema katika ile clip kwamba ukisoma Kitabu cha Agano Jipya kitaweza kukuimarisha vizuri sana. Ukisoma vizuri na ukaielewa, ukisoma Agano Jipya, maanake kuanzia vitabu vile vyote vya vile vitabu vyote vya Injili, na ukaja ukasoma Matendo ya Mitume, ukasoma Ufunuo, vyote hivyo utakuwa umewekwa katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuielewa Biblia. Na ukirudi kusoma katika Agano Jipya la zamani, itakuwa ni wewe, yani Agano la zamani, Agano Jipya limetranslate kiurahisi, limeelezea kiurahisi kilichopo katika Agano la Kale. Kwa hiyo usome hiyo Biblia, usisikilize, usitarajie kwamba eti wewe utajifunza kanisani, kwa sababu saa zingine haya makanisa, unaenda kanisani kule mafundisho hata hayaeleweki, ni ya utajiri tu, utajiri tu, utajiri tu. Utaijua lini Biblia wewe? Kwa hiyo jipe muda uweze kuielewa Biblia badala ya kutegemea mtu mwingine akusomee. Watu wengine wanafurahi sana mchungaji akiwa anahubiri masuala ya utajiri, mnapiga na kelele na vigelegele na kujipa ushuhuda kwamba tutafanikiwa, na wale watu wanasimama wanasema nimepata gari, nimejenga nyumba, nimepata mtoto na nini. Umewahi kujiuliza kwamba hata wale ambao hawaendi kanisani na wenyewe hivyo vitu wanavipata tu? Kwa nini unaona kama kupata hivyo vitu kwa Wakristo ni special sana tofauti na wale wanaopata katika njia nyingine? Kwa hiyo katika hali ya kawaida, ukifanya kazi utapata kulingana na urefu wa mkono wako. Hiyo ni ukweli na hiyo ndio karama halisi ya Yesu Kristo. Huwezi ukakaa nyumbani ukasema nitasoma Biblia alafu nije kuwa tajiri. Ni kufanya kazi. Kwa hiyo hakuna muujiza katika mafanikio. Kama wewe unatafuta muujiza, unapoteza muda wako sana. Muujiza utatokea wewe kwa kutenda kitu. Kama unataka uwe upate gari, basi fanya kazi ambayo itaweza kukupa mafanikio kupata gari. Nyumba utaweza kujenga nyumba kulingana na spidi ya kipato chako. Haitatokea muujiza uamke asubuhi unakuta kuna mapesa mezani yanakusubiri wewe. Kwa hiyo kuwa makini. Na ujumbe kwa wale viongozi katika Matendo ya Mitume tumepata onyo sana. Wewe kama kiongozi wa kanisa, kwanza kama unafikiria kuanzisha kanisa, jiulize lengo lako ni lipi. Kuna wachungaji wengi sana ni matajiri sana duniani, wanamiliki majumba mengi, mamansion, wana ndege binafsi hizo private jets, ni matajiri sana. Kitu cha kwanza jiulize, wewe kama unataka kuanzisha kanisa au unavutiwa na mchungaji wako, tuseme kwako wewe ambaye labda unatamani na wewe uwe kama mchungaji, unatamani hivyo vitu ili uwe tajiri hivyo, au unatamani kuwaokoa hawa kondoo wa Mungu waweze kufikia ufalme wa mbinguni? Jiulize, ni mambo mawili, unatamani kipi? Kwa sababu hawa watu ambao ni matajiri basi wasingeweza kuwa na ufahari wa kuwa wachungaji alafu wakasimama na kusema Bwana amenibariki kwa haya. Kwa sababu wangeweza, kama kweli anamjua Mungu, wangeweza kuishi kwa kiasi na akatumia ile faida nyingine anayoipata kugawa kwa waumini wake ambao bado wanaishi kwa shida. Anawanyonya mapato yao kwa kupitia sadaka ili yeye ajineemeshe na kusimama mbele ya madhabahu na kusema Bwana amenibariki. Kumbe amepata baraka kwa kuumia, baraka hiyo naiweka katika mabano, kwa kuumiza waumini wake yeye mwenyewe. Je, jiulize, Yesu atapenda hilo? Kwa sababu angeweza kutumia ule utajiri akaishi katika maisha ya kawaida kabisa. Kama akasema sawa, umepata nyumba, umepata na mahali pa kuishi katika hali ya kawaida, ukajilinganisha kabisa na waumini wako, ukasema sasa hii faida nyingine inayopatikana tunaenda kusaidiana kwa wale ambao wana shida, ili mimi nisiishi kwa ufahari, lakini niweze kuwa mfano wa waumini wenzangu kwamba tunaweza kusaidiana katika huu Ukristo wetu, lakini sio kuwa fahari ya ule utajiri ukasema hivi vyote vyangu, vyote vyangu. Kwa hiyo katika Matendo ya Mitume sura ya 20 kuanzia sura ya 20 mstari wa 20 kuanzia mstari wa 28, kuna ujumbe maalum kwako wewe mchungaji, lakini pia wewe unayefikiria kuja kuwa mchungaji. Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, Wasilihurumie kundi tena wakati ninyi wenyewe tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Huyu ni Mtume Paulo anaongea haya maneno. Kuwa na tahadhari, kuwa na tahadhari. Hilo kundi unataka kuliongoza, angalia sana, kwa sababu umekabidhiwa ili ulivushe. Sijui wewe mtazamo wako ni upi. Hilo kanisa liko mikononi mwako, unatakiwa kuliokoa. Bwana Yesu alilinunua kwa damu yake. Je, wewe unaliendeleza au unalipotosha? Kama unapotosha kanisa, na wewe pia unapotoshwa pia, moja kwa moja mnaelekea huko katika moto wa milele. Kwa hiyo kuwa na tahadhari. Kama huna uwezo wa kuweza kusema ninaweza kufanya hii kazi, ni heri ukaacha. Kama una mtazamo wa kuwa tajiri, ni heri sana kwako wewe ungeacha hilo wazo ukafanya kazi nyingine, kwa sababu utakuwa unamkasirisha sana Mungu na unajiwekea ahadi ya moto wa milele, kwa sababu hayo mawazo yako hayataweza kukufikisha wewe huko ambako unatarajia kwamba ufike. Utaweza kupata utajiri, lakini kama hutaurithi ufalme wa mbinguni, hilo ujue. Na pia utakuwa umepotosha watu wengi sana. Kwa hiyo kuwa na tahadhari ili uweze kuwaokoa hao kondoo na sio kuwapotosha. Kwa hiyo ujumbe kwako wewe muumini na ujumbe kwako wewe mchungaji na kiongozi wa kanisa. Kanisa gani unasali mimi sijui, unajua wewe mwenyewe. Fikiria ni namna gani hilo kanisa lako linakufaa au halikufai. Soma Biblia uielewe. Naishia hapa. Ningependa sana kama ungeweza kushare na kusubscribe katika hii video. Mungu akubariki sana. Halo, habari na kusalimu.